Wameingia, tafadhali naomba tutapiga makofi na kucheza hiyo burudani.
Kwa niaba ya mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu yetu kijana mwenzetu Leonard Mahenda Qwihaya aka Manguzo, naomba tuwaapishe vijana hawa walioingia ndani ya Chama cha Mapinduzi kama ifuatavyo. Naomba maneno nitakayokuwa ninayasoma hapa wote mnayarudia, sawa sawa. Tunaanza. Nyosha mkono juu, mkono wako wa kulia.
Wa kulia.
Nyosha mkono wa kulia juu. Tunaapisha kupitia ahadi za wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema, atakayosema mnayarudia, sawa? Unataja jina lako alafu unasema ifuatayo: binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Nitaitumikia nchi yangu
Nitaitumikia nchi yangu
na watu wake wote.
na watu wake wote.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, nipo hapa kwa niaba ya mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu yetu kijana mwenzetu Leonard Mahenda Qwihaya. Watu wa kanda ya Ziwa mmempa jina la Manguzo. Manguzo oye! Manguzo oye! Mheshimiwa Manguzo amekuwa sehemu ya vijana kwa muda mrefu sana, na mimi leo nisiweke maneno yangu mengi. Amenipa maneno machache ambayo ameniambia nije niwaeleze. Jambo la kwanza, yupo pamoja na ninyi. Tupigeni makofi hata kama yupo mbali. Yupo pamoja na ninyi kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza kubwa ambayo inamfanya awe pamoja na ninyi ni kwa sababu mmeamua kuwa sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Na sababu ya pili ni kwa sababu mnaiunga mkono serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati ninakuja nimewasiliana naye tena, na wakati niko hapa mmesoma risala yenu, nimewasiliana naye tena. Naomba nijibu risala yenu kama jinsi ambavyo alivyonielekeza. Mna mahitaji matano muhimu. Hitaji la kwanza ni sare, ambalo na Profesa Agnes amelisisitiza. Sasa kama profesa amesisitiza, sisi wengine ambao tuna CPA kwa nini tusiunge mkono? Profesa Mheshimiwa Manguzo amesema hili la sare amelipokea na anaomba ifanyike tathmini sahihi ya wale ambao wanahitaji sare hizo ili aweze kuangalia la kufanya. Lakini kwenye upande wa mradi, amechoagiza ni kwamba viongozi mkae mbainishe ni aina gani ya mradi mnaotaka kufanya ili ajue kile ambacho anachochangia kwenye ule mradi. Kwa sababu kwenye risala yenu mmesema tunataka mradi ambao uwe chanzo cha mapato. Uongo kweli? Sasa hamjabainisha ni mradi gani. Msije mkawa mnataka kufanya mradi wa kuuza gongo alafu mkasema ni mradi. Lakini naamini taasisi hii na wasomi waliobobea, wasomi wazuri, watabuni mradi mzuri na mradi ambao utakuwa salama ndani ya Chama cha Mapinduzi na nje ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa mkimaliza kubainisha mradi wenu na zile kosti zenu, basi Mtawasiliana na Mheshimiwa Maguzu naye ataona la kufanya. Lakini mradi huu unaenda sambamba na samani, kwa maana viti, meza, kwa maana ya office furniture. Hili lenyewe la samani amelichukua kama lilivyo. Haya mambo mawili ya kusajili wanachama, amesema kusajili wanachama ni kazi yenu ninyi wenyewe, lazima kama viongozi msajili nini wanachama.
Muitunze CCM kama sisi tulivyoitunza, na karibu tunang'atuka. Kazi yenu pia sio kusoma tu, ni pamoja na kutafuta wanachama. Katibu, sijui hapa tuna watu wangapi? Wangapi mmesaini kwamba mmehudhuria? 100, 200, 400. Lakini mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kuwa hawa ni baadhi tu ya wanachama wa UVCCM walioko Kambarage.
Ndugu mgeni rasmi, katika mwaka uliopita wa masomo 2023-2024 tawi letu la UVCCM Kambarage Sauti tumefanikiwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kuwapokea wanachama wapya na kuwasajili katika mfumo wa kielektroniki. Zaidi ya wanachama 500 walisajiliwa kielektroniki. Mbili, ili kuendelea kukiweka Chama cha Mapinduzi karibu na jamii, tumefanikiwa kufanya matendo ya ukarimu, yaani charity, katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Upendo Daima kilichopo Malimbe. Tatu, katika kuwajengea uwezo wanachama tumefanikiwa kufanya mdahalo juu ya mchango wa idara yetu ya uhusiano wa kimataifa, vyuo na vyuo vikuu katika kuyafikia madhumuni ya CCM na katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi 2020-2025. Nne, ili kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika siasa za Chama cha Mapinduzi, tumefanikiwa kufanya semina ya mabinti na uongozi iliyopewa jina la Kambarage Ladies Leadership Summit. Tano, tumefanikiwa kupeleka wanachama kushiriki katika kambi ya mafunzo ya uzalendo, itikadi na itifaki ya CCM iliyoandaliwa na Seneti ya vyuo na vyuo vikuu mkoa na kufanyika shule ya sekondari Nsumba.
Asante sana kwa kutubariki na uwepo wako hapa. Uwepo wako umekuwa faraja, uwepo wako umetutia nguvu vijana wenu, na tunawaahidi kuzitekeleza na kuzifuata ilani za Chama cha Mapinduzi. Kwa wageni wana Kambarage, najua tumechoka sana, lakini sisi ni makamanda, tusichoke. Tusubiri kidogo, tutakwenda kula muda si mrefu. CCM oye! CCM safi! Basi kwa kusema hayo, napenda kusema neno moja tu: hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Tunatamani tuwepo hapa tuendelee kusikiliza nasaha za kila kiongozi na matukio mengi. Najua wengi mna vipaji vyenu mnahitaji kuviendeleza na kuvionyesha hapa. Kwa muda na ufinyu wa muda hatutaweza kufanya yote haya. Kwa unyenyekevu kabisa niwashukuru wale wote mliotoa vipaji vyenu, ndugu zangu wenye viti na makatibu wenzangu mliokuja kunishika mkono, kwa unyenyekevu sana nashukuru sana. Serikali ya wanafunzi chini ya kaka yangu na ndugu yangu Kasme Kasme, nakushukuru sana wewe na baraza lako la mawaziri kwa kuja pamoja na wabunge wenu, ndugu yangu Aweso, spika wa bunge, nakushukuru sana.
Vijana wetu ambao tumesoma nao, lakini pia kwa sababu ya kuendelea kukipenda chama hiki tumetoka tukiwa na msingi mzuri, basi tumeenda kugombea nafasi mbalimbali kwenye makata na baadaye wilaya ikatuona na kututeua kuwa makatibu wa uhamasishaji na chipukizi, na mpaka sasa nimeambatana na mgeni rasmi ambaye ni mwakilishi wa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Comrade Leonard Qwihaya Maenda, ambaye anawakilishwa na naibu meya wa manispaa ya Ilemela kaka yangu na Baba yangu na ndugu yangu kwenye siasa Manusura Lusigalile ambaye nimeambatana naye, lakini pia tunaendelea kujifunza kwa namna moja au nyingine, kwa sababu chama hiki kinatupa kwenye imani zake ni kuendelea kujifunza ili kuweza kuwasaidia wengine wasiokuwa na maarifa ya chama hiki. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na nikushukuru mwenyekiti.